Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba maafisa wa upelelezi wamekamilisha uchunguzi wa kuiruhusu familia ya Charity Kemboi, mwanamke aliyeuawa pamoja na mwanawe katika mtaa wa Government Quatres hapa jijini Nairobi, kusafisha nyumba hiyo na kuendelea na mipango ya mazishi.
Na mtazamaji, hii ni baada ya kubainika kwamba Kevin Kimaiyo, ambaye maiti yake pia ilipatikana nyumbani humo, aliwaua wawili hao kabla ya kujiua siku moja baadaye. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Nyumba hii ambayo kwa siku 4 zilizopita imekuwa eneo la mkasa, hii leo ilikuwa inanadhifishwa. Hii ni baada ya maafisa wa upelelezi kuruhusu familia ya Charity Kemboi kusafisha na kuendelea na maombolezi. Imebainika kuwa Charity, afisa wa usajili wa watu, na mwanawe Allan Kipngetich mwenye umri wa miaka 8 waliuawa kwa kuzibwa pumzi na Kevin Kimaiyo kabla yake kujiua kwa kuvuta hewa ya carbon monoxide inayotokana na moto wa makaa. Wapelelezi wanaamini kuwa Kimaiyo, ambaye ni mwanafunzi wa dini katika chuo cha St.Thomas Aquinas Seminary, aliwaua wawili hao siku ya Jumapili. Mfanyikazi wa jirani ya Charity aliwaarifu maafisa wa upelelezi kuwa alimuona Kimaiyo siku ya Jumatatu alipomuomba kumwashia jiko. Hata hivyo hakufanya hivyo na badala yake Kimaiyo akajiashia jiko mwenyewe. Kulingana na wapelelezi, mwili wa Kimaiyo ulipatikana chooni kando ya jiko lililokuwa likiendelea kuwaka, huku choo hicho kikiwa kimefungwa kwa ndani, kumaanisha kuwa alijifungia mwenyewe kwa nia ya kujiua na hakuna uwezekano kuwa mtu mwingine alikuwa nyumbani humo siku ya tukio. Chuo cha St.Thomas kimethibitisha kuwa Kimaiyo alikuwa mwanafunzi hapo. Hata hivyo, usimamizi wa chuo hicho ulidinda kusema nasi. Baada ya upasuaji wa maiti kufanyika hapo jana, sasa miili ya watatu hao imekabidhiwa familia kwa shughuli za mazishi, huku maafisa wakitamatisha uchunguzi huo. Kwingineko katika kaunti ya Samburu, maafisa wa polisi wanazuia jamaa mmoja baada ya kudaiwa kumuua binamu yake kwa kumpiga kichwani kwa kutumia rungu walipokosana katika sherehe ya kitamaduni eneo la Lalaingok. Leparai Lekesiria anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Maralal baada ya kudaiwa kumuua Mukonyo Lekasiria katika hafla ya harusi ya kitamaduni walipoanza kugombana. Mkuu wa polisi katika kaunti hiyo Samson Ogelo amesema kuwa mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu atakakoshtakiwa na mauaji ya binamu yake. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.